Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Pamoja na miundombinu ambayo tunaletewa ya elimu, hivi vyumba vya madarasa vikija, madarasa mapya yanapokuja, yanakuja pia na fedha kwa ajili ya madawati na viti na meza. Lakini kwa wingi wa watoto wetu wa shule za msingi, shule za sekondari, ile miundombinu bado haiwatoshi. Kwa hiyo ambacho kinafanyika, halmashauri kupitia mapato ya ndani wanatengeneza madawati pamoja na viti na meza kwa ajili ya watoto wetu muweze kukaa kwenye madarasa mazuri, lakini pia muweze kukalia madawati ili muweze kupata elimu ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekusudia watoto wa Mpanda muipate kwa uzuri zaidi. Leo tutakabidhi madawati ni kama 268 kwa maana ya sekondari hayo 20 pamoja na ya msingi 248. Sasa ni idadi ndogo ya dawati ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo rai yangu kwanza kwa mkurugenzi ni lazima kuendelea kutenga bajeti kwa ajili ya utengenezaji wa viti pamoja na meza, na ile bajeti ambayo imepangwa kwa ajili ya mwaka huu wa fedha, hiyo bajeti lazima itumike yote na itumike kwa wakati. Muda wa kuhitaji madawati ni sasa. Kwa hiyo madawati na viti na meza lazima ziwafikie wanafunzi wetu kwenye mashule yetu. Na hivi karibuni pia baada ya kufungua shule, na sisi wilaya tumekagua kuona watoto wamefika kwenye shule, hali ikoje kwenye miundombinu ya vyumba pamoja na madawati. Kwa hiyo uhitaji huo upo, tena uhitaji wetu ni mkubwa sana. Pamoja na mkurugenzi kutenga haya mapato ya ndani kwa ajili ya kuhakikisha viti na meza na dawati vinakuwepo, nataka pia nitoe rai kwa wazazi pamoja na walezi wa wilaya ya Mpanda. Haizuiliwi na wala sio dhambi mzazi kuwa sehemu pia ya kushiriki. Aidha mzazi ukawa peke yako au mkaungana watatu kwa ajili ya kutengeneza. Sio lazima, kwa sababu ni jukumu la serikali ambalo sisi tutalifanya. Lakini pale ambapo mzazi anawiwa kuunga mkono juhudi hizi za serikali, naomba niseme ni ruksa.
Chuo cha Ufundi Stadi Mpanda, yani VETA Mpanda, kiliingia mkataba na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda kwa ajili ya zoezi la utekelezaji wa mradi wa matengenezo ya madawati ya shule za msingi na sekondari mnamo tarehe 13 mwezi Disemba 2023. Mkataba wa awali ulikuwa ni kutengeneza madawati 3000 kwa ajili ya shule za msingi manispaa na dawati 500 kwa ajili ya shule za sekondari manispaa ya Mpanda. Mpaka sasa madawati yaliyochukuliwa kwa ajili ya matumizi ya shule za manispaa msingi ni madawati 551. Hayo hayapo, yapo kwenye matumizi mashuleni. Upande wa shule za sekondari madawati yaliyochukuliwa ni madawati 237. Nayo pia yapo kwenye matumizi, yalishachukuliwa, hayapo. Lakini kwa siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda tukabidhi madawati 248 kwa ajili ya shule za msingi ambapo imekuwa ni mradi endelevu kwa ajili ya kutekeleza. Lakini pia tukabidhi madawati 20 kwa ajili ya shule za sekondari. Taarifa ya uletaji wa mbao kwa ajili ya utekelezaji wa mradi, makubaliano ilikuwa ofisi ya manispaa kuleta mbao kupitia wadau mbalimbali, na chuo cha VETA Mpanda ni ufundi, yani matengenezo pamoja na vile vifaa vidogo vidogo vya madukani. Lakini changamoto ambayo imekuwa ikisababisha mradi uende taratibu, nafikiri ni changamoto ya mbao. Uletaji wa mbao spidi yake ni ndogo sana. Laiti tungekuwa tunakwenda jinsi ambayo tulikuwa tumeanza na ile spidi, hizi dawati 3000 tulikuwa tumeshazikamilisha, tukaingia mkataba wa awamu ya pili wa dawati 3000 nyingine kwa ajili tulivyoelezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwaka jana alipokuja kuzindua zoezi la ugawaji wa madawati. Zaidi ya yote, Kwenye zoezi zima la utekelezaji, changamoto nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni umeme. Tuna changamoto ya kukatika kwa umeme. Natoa taarifa TANESCO alikuwa anachukua muda mrefu sana kuja kufanyia marekebisho, hasa kwenye eneo la transformer. Kuta mnakaa siku mpaka 3 4, nakuta mashine haziwaki, umeme ni mdogo.
Tunakushukuru sana mkuu wa wilaya, wewe na kamati yako kwa jinsi unavyoendelea kutusaidia katika shule zetu za msingi. Mbele yako ni wanafunzi wa shule za msingi wachache kwa ajili ya kuja kushuhudia kupokea zawadi hii kubwa kwao. Pia tunao walimu kutoka shule 5 ambazo leo zitapokea madawati. Tunashukuru sana kwamba tunaendelea kupunguza uhaba wa madawati katika shule zetu, na hii yote ni kutokana na ongezeko kubwa la wanafunzi ambalo kwetu sisi ni neema kwamba manispaa yetu ya Mpanda pasiwe na watoto wasiojua kusoma wala kuandika. Na ndio maana tunapoendelea kuongeza kupunguza upungufu wa madawati, na bado tunazidi kuhamasisha wazazi kipindi hiki cha kuandikisha waendelee kuleta wanafunzi watoto wenye umri wa rika lengwa kuandikisha elimu ya awali na darasa la kwanza bila kuwaficha ndani watoto wa elimu maalum.
Hii ni Bugoma TV. Habari.